Ni kweli barua ya sisi kujitoa kwenye mashindano ya Kagame imepelekwa Federation na katibu mkuu kueleza kwamba sisi hatutashiriki mashindano ya Kagame kwa sababu mbalimbali. Kwanza, kama ambavyo watu wanafahamu, tumekuwa na ukaribu wa michezo mingi sana, kwa maana tumemaliza ligi, tumekwenda kucheza SportPesa Cup, tulikuwa na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kidogo imeleta ugumu kwa wachezaji, hasa ukizingatia kwamba sisi tumekuwa na kikosi ambacho kimekuwa kikiandamwa na majeraha kwa muda mrefu, na hivi tunavyozungumza tayari wachezaji wetu wamepewa mapumziko na benchi la ufundi na watarudi hapa tarehe 25 mwezi wa 6. Sasa ukitizama kutoka tarehe 25 kwenda kwenye mashindano ya Kagame, unakuwa huwezi kuwa umepata maandalizi ya kutosha, na ukizingatia ni mashindano ambayo yanahitaji pia uwe na nguvu ya kutosha ili uweze kupata mafanikio. Kwa hiyo barua imeandikwa kupitia ofisi ya katibu mkuu na kwenda Federation kwamba sisi hatutashiriki hayo mashindano kwa sababu ambazo zimetajwa, na pia kutizama ni jinsi gani tunahitaji kujiweka sawa kwa ajili ya matayarisho ya msimu mwingine. Hilo ni swala la pili naweza kusema, lakini jambo pekee ni namna ambavyo timu yetu imekuwa ikishiriki michezo mingi na namna ambavyo wachezaji wetu wamekuwa wanahitaji kupata muda pia wa kupumzika. Kwa hivi tunavyozungumza sasa hivi wachezaji wetu wote hawapo, wote wamekwisha safiri majumbani, wamepewa mapumziko na watarejea hapa tarehe 25 kwa ajili ya kuanza matayarisho ya mchezo wa kimataifa. Kama unavyofahamu, mashindano ya Kagame ratiba yake inaonyesha kwamba fainali itachezwa tarehe 13 na sisi tuna mchezo tarehe 16 wa CAF Confederation Cup. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani michezo au mechi au mashindano yanakuwa ratiba imebana, hakuna muda wa wachezaji kuweza kupumzika.